Unatamani kusogea nyuma, ile harufu mbaya. Niombee mchungaji, niombee, nataka niokoke na sijui kama Yesu atanisamehe kwa sababu ya ile mbaya ya harufu. Sikutaka kuongea naye, nikamwambia sema Yesu nisamehe. Nikamwambia haraka haraka, nikamwekea mkono kwa mbali, nikamwambia shuka, shuka. Ubinadamu ulinizidi. Akashuka. Na mimi nikawaita wachache nikawaombea. Hajarizika nilipomwombea, hajarizika. Ameona huyu mchungaji hajanifanyia maombi vizuri. Wakati nimeshuka akasema namfuata mchungaji. Nyumba niliyokuwa nakaa ni sawa na ile nyumba pale, ile kule pale, ile kule ndio nimekaa. Kwa hiyo mkutano inahubiriwa, nyumba iko pale. Nikatoka, niko na mchungaji mwenyeji ananisindikiza, mama mchungaji, mzee wa kanisa na mtu mwingine, tunasindikizana. Hivi mchungaji Esther, ile mkutano hujaenda eh? Haukwenda kwa ile mkutano Wanamanga wakati Naomi anaokolewa, haukuwepo. Ulikuja mkutano mwingine. Sasa nini kimetokea? Wakati nimefika nyumbani, ghafla nakaa, tumemshukuru mama huyu hapa. Nimekaa akaangukia miguuni. Woo! Sasa nimeogelea harufu. I say, nyumba ili change hali mbaya. Amelia, hawezi kujieleza. Nikajikuta nalia, mchungaji mwenyeji analia, hatujasikia tena harufu, tunalia. Mtu amekufa yuko hai, alafu unaringa wewe eti mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Wapi wewe? Mwambie mwenzako wapi wewe?
Wapi wewe?
Wewe. Mwambie mwenzako wewe. Sikiliza. Nini kimetokea? Baada ya dakika 25 nikasikia pumzi imerudi. Nikamwambia mama kuna nini? Akasema hivi, sijui kama Yesu amenisamea uliponiombea pale, na siamini. Hivi nilivyo ninaumwa ukimwi. Aha. Macho yangu yakabadilika. Haitoshi, hivi nilivyo nimeua wanaume wa kutosha, ndio maana siamini ninasamehewa. Hivi nilivyo pressure iko juu. Hivi nilivyo sukari iko mwisho wa sukari. Hivi nilivyo nina kiumbe, nina ujauzito mwaka mmoja na miezi 3, alafu miezi 5 hii kiumbe mtoto alishakufa siku nyingi tumboni. Kwa hiyo harufu unayesikia ni ya mtoto aliyekufa. Vipi mama, hujaenda hospitalini? Wamenishindwa. Madawa nimepewa imekataa kuchomoka. Operation haiwezekani, pressure iko juu, sukari. Kwa hiyo kilichobaki kwangu ni kufa. Mama sasa anasema ni kukufa. Ila tu. So nikamwambia unachohitaji. Akaniambia mimi nahitaji jambo moja, mwambie Yesu wako anisamee dhambi. Basi. Dhambi. Alafu yuko serious. Machozi yanatiririka. Woo! Machozi ya mwanamke. Najua nimejikuta tunalia. Sasa nani atachukua ukimwi kama sio Yesu? Wa pressure kama sio Yesu? Madaktari wameshindwa. Manesi wameshindwa. Yeye mwenyewe ni nesi. Wenye akili wameshindwa kama sio Yesu peke yake. Kama sio Yesu ni nani? Hapa ni Yesu peke yake. Hapa ni Yesu peke yake. Mwisho wa mwanadamu imefika. Hapa ni mwanzo wa Yesu kujidhihirisha. Wakati tunalia machozi, tunalia naye, tunaomboleza naye, tumwambia Yesu msamehe. Ghafla ikaja andiko ambalo Yesu alinitokea nilipokuwa naumwa. Ninaposamehe dhambi, ninaponya na magonjwa. Ninapomfungua mtu, ninamweka huru moja kwa moja. Nikasikia nguvu imeshuka ndani yake. Mama akasema, ninasikia kujisaidia. Hapa hakuna aibu tena. Nasikia kujisaidia.
Ambaye mchungaji mtoe hapo. Hatukujua kwamba nini kinatendeka. Kumbe Yesu ameingia tumboni.
Oh yes.
Ameingia kwenye damu.
Oh yes.
Ameingia kwenye mifupa.
Oh yes.
Ameingia kwenye tumbo.
Oh yes.
Ameingia kila mahali.
Oh yes.
Ameingia.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwa sauti ya imani sema amina.
Amen.
Akasema naenda kukojoa. Akatoka mwanamke aliyeumizwa, aliyechakazwa, aliyeharibiwa, aliyeondolewa thamani, aliyenyimwa vitu vingi. Anaenda nyuma wani, sio mbali, anachuchumaa, anajisaidia. Acha nimtumikie huyu Yesu.
Oh yes.
Acha nimhubiri huyu Yesu.
Amen.
Wewe unione mimi sina maana. Wewe sema hivyo.
Sema.
Mimi namtumikia mwenye maana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Tingisha kichwa, sema amen.
Amen. Amen.
Kuna watu wanasema huyu Masai amepoteza network. No. Niko vizuri.
Oh yes.
Ninafanya kazi salama.
Oh yes.
Niko na Yesu wa sawa.
Yes.
Niko na mwanaume wa kweli.
Yes.
Punga mkono, sema amina.
Amen.
Mama anajua anachuchumaa, anakojoa, vuvu linatoka. Mtoto aliyekufa mifupa, skeleton ndio inatoka. Anasikia moto inatoka. Yesu anamzalisha mwenyewe. Madaktari wameshindwa, waganga wameshindwa. Yesu mwenyewe anashusha ile kiumbe, anashusha ile kiumbe papo kwa papo.
Yes. Rosa. Anashusha. Yes.
Najua amemaliza, anaangalia vuvu liko chini. Alipiga kelele. Tuliitwa mchungaji njoo. Tunaangalia ni kiumbe, ni mifupa. Alafu imechanganyana na usaha na damu. Mwacha Yesu aitwe Yesu. Mwambie mwenzako mwacha Yesu aitwe Yesu.
Mwacha Yesu aitwe Yesu.
Najua tukamwambia sasa umeponywa, nenda ukasafishwe hospitalini. Alienda akaambiwa hakuna cha kusafishwa, umeponywa. Huyo mganga aliyekuponya amemaliza yote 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 yote.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Sema amina.
Amina.
Tutamalizia ushuhuda huu kesho. Si ni sawa?
Sawa.
Hapana. Kesho bwana. Hebu sema kesho.
Kesho.
Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka tumshushe Yesu. Mwambie inua mikono juu. Woo! Yule mama aliponywa. Aliponywa. Alisamehewa dhambi. Akafanywa upya. Mauti ikaondolewa. Presha imeondolewa, ukimwi umeondolewa. Leo anadunda. Mimi mdogo wangu akamwoa mtoto wake. Mtoto wake ameolewa na mdogo wangu ambaye anapiga vyombo pale kanisani, ni mwimbaji. Mungu amemfungua. Angekufa, angekufa, lakini Yesu akarudisha uhai. Kwa Yesu aliyekuwepo yuko hata leo, yuko hata sasa, yuko hata dakika hii.
Yuko hata sasa. Yuko hapa.
Nataka tuimbe ile wimbo, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama. Huyu jamaa una sauti nzuri sana. Simama hapo. Woo! Kuna watu wanaponywa leo. Kuna watu wanasamehewa dhambi leo. Alafu kesho nataka uje na mahitaji yako na ulete sadaka yako maalum. Punga mkono, sema amina. Hitaji lako na sadaka maalum ya kugusa moyo wa Mungu na ya kuvunja ile roho inayoitwa kwamba sisi watu wa Mara si watoaji. Kesho tubadilishe historia. Semeni amina. Anayenielewa sema amina. Alafu unapoileta izungumzie umaskini na ukataa, ufukara ya watoto wangu na ukataa, mateso na ukataa, roho ya desturi ambayo inabeba roho za mapooza na ikataa. Sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kwa utaweka sadaka yako kwenye karatasi unafunga huko kwenye bahasha. Tutaiombea hapa wote kesho. Wote. Wamama pandeni hapa. Imba.
Na kama imekataa hiyo biti haina, basi weka ambayo ina biti nzuri. Pandeni hapa. Jesus. Wakati tunaenda kuimba, funika macho. Muda wangu umekimbia. Leo watu wengi wanafunguliwa. Funika macho.
Yes.
Unaonaje ukiokoka kabla ya mauti? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unaonaje ukiokoka kabla hujapatwa na mabaya? Kabla haujavikwa roho ya mauti. Wakati bado una nguvu. Na Yesu, nimekubali wewe ni Bwana. I need you my Lord. I need you my Father. Nakuhitaji. Nakutaka leo. Maana yamkini ukarudi baadaye, sijui nani anajua, au kesho sijui. Lakini Mungu umenipa nafasi hii. Hebu sema nafasi hii kwa ajili ya maisha yangu. Funika macho wote. Haya macho Mungu amekupa. Oxygen unayevuta amekupatia kwa neema. Miguu unasimama, hautumii winchi aina yote kwa neema yake Kristo. Shusha mikono chini, shusha. Kuna mtu yuko hapa hajawahi kufika, ana dini sawa, lakini ni kweli hujaokoka. Nafsi yako inakushtaki. Funika macho. Nafsi yako, hata mimi najijua, nilichokiwaza jana najua. Naweza nikajipendekeza kwenu, lakini siko salama. Lakini unajua na wewe hauko salama. Na Yesu akija leo hauendi. Umefanya vitu vya ajabu, hujasamehewa hiyo dhambi. Unasema mtumishi wa Mungu, najua kesho namaliza narudi zangu Arusha, najipanga kwenda maeneo mengine, Jumanne naenda Haydom. Nasema mtumishi wa Mungu, nataka nimpokee huyu Yesu. Inaonekana kumpokea sio dini mpya, ni kupokea mabadiliko mapya na kupewa uwezo wa kushinda dhambi. Nataka nishinde dhambi. Nataka jina langu liandike kwenye kitabu cha uzima. Mashtaka mengi ambayo shetani amekuwa akiyapeleka mbele za Baba yafutwe leo. Nahitaji kuokoka leo. Uko hapa mpenzi katika Bwana, funika macho, nyosha mkono wako. Wewe ambao umeokoka jana, shusha mkono. Ajuzi wale ambao ni mara ya kwanza leo, asanteni kwa mikono nyingi. Nyosha juu. Nyosha juu. Asante mama. Nyosha juu vizuri. Mungu aone mkono wako. Akubariki utokapo na uingiapo. Abariki hatua zako katika jina la Yesu. Abariki uzao wa tumbo lako. Vile vitu vilivyokushinda ukitoka hapa usishindwe tena. Wale maadui walioinua mapembe zao kwa ajili yako, acha Mungu akawashughulikie kwa sababu ya mkono ulioinua na neema nyingi ambayo unaenda kupata leo. Kwa upendo wa Kristo, kwa huruma za Kristo na kwa baraka za mkono huo, usishushe, njoo naye hapa mbele. Siwezi kuwafuata ninyi wengi. Wewe njoo hapa, umenyoosha hivyo hivyo. Baba njoo rafiki yangu, wanaume njoo, wote njooni hapa niombe kwa ajili yenu. Asante kwa hatua hiyo. Hii ndio baraka Mungu anaachilia. Zawadi ya kwanza ni kumpokea awe Bwana na Mwokozi. Watu wazima wanakuja, njoo na wewe, umenyosha mkono wako. Watoto wadogo sana wakae nyuma. Watoto wakae nyuma. Acha niwaambie, kama isingelikuwa ni Yesu, nisingekuwa na kiburi ya kuongea hapa. Lakini amenibadilisha, najua alikonitoa. Najua una dini yako, achana na dini. Njoo. Njoo, Mungu akupe neema. Mungu awabariki wa baba. Mungu awabariki. Mungu akubariki. Mungu akupe siku za kutosha ya kuishi. Wale wanayechimba shimo ya kuwadumbukiza watadumbukia wao. Wewe utaendelea kutunzwa na Kristo. Utaendelea kulindwa na wingu la Bwana. Njoo bado, kama baba yako amekuja, wewe ni nani? Njoo. Njoo, njoo. Njoo bado. Mungu akubariki dada, kimbia. Pishe huyo mama aje. Pishe. Bado kuna watu wanakuja. Njoo. Njoo. Hii ni zawadi. Kuokoka ni zawadi, special gift. Ni zawadi maalum. Ni zawadi, ni uzima. Kwa ushuhuda yule mama tu yatosha wewe kuamua kuja. Asante, kimbia. Kuna watoto wa miaka 17, 13, 14 wanahitaji kuokoka. Wape waje. Njoo dada, njoo rafiki yangu, njoo mtu wa Mungu. Njoo tu. Hii ni neema ya pekee. Hii ni neema ya ajabu. Hii ni neema ya ajabu. Wakati unaimba sasa, imba sasa. Bado watu wanaendelea kuja. Asante rafiki yangu. Njoo, simama tu. Imba. Watu wengine inua mikono. Kama umewahi kurudi nyuma pia, njoo.
Unaweza, unaweza Baba, unaweza, kuna kama Baba, unaweza, unaweza.
Jesus.
Mwambie Yesu, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama Yesu, unaweza,
Bado njoo. Wewe ambao umerudi nyuma njoo. Unaweza.
unaweza,
Njoo dada, njoo tu. Njoo tu. Mungu akubariki sana.
hakuna
Bado kuna mtu anajua anajihoji, njoo.
Yesu, unaweza Baba,
Dada njoo. Imba, imba, imba.
unaweza Baba, una yote, hakuna Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna
Dada njoo, kama unasikia njoo moyoni. Nasikia kutengeneza, njoo. Njoo. Asante dada, njoo. Mungu akubariki.
unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama Yesu, unaweza.
Hii mikono ni kumwambia Bwana asante. Hakuna usiloliweza Bwana. Hakuna usiloliweza Bwana.
Inua tu sauti yako.
Unaweza.
Oh, una.
Hebu subiri. Kuna binti yuko amekaa kwenye jiwe. Yule. Hebu njoo. Wewe mwenyewe ulalagi usingizi kabisa. Kimbia. Kimbia, usitembee pole pole. Uje moja kwa moja mpaka hapa. Kuna kitu Mungu anataka kwako. Wewe uliokuja mbele, inua mkono wako juu. Wote walioko huko nyuma nyosha mkono juu. Njoo dada, njoo. Kuna shida inakusumbua kwenye maisha yako. Umeolewa? Na watoto wangapi? Mmoja. Na wako yuko wapi? Yuko kazini. Umeokoka? Lakini kuna nguvu inakutesa. Hata wakati mwingine ukilala. Na kuna vitu unajaribu kupambana navyo lakini vinakushinda. Mungu anasema anaenda kuyamaliza leo. Inua mikono yako juu. Jesus. Wakati Mungu anamhudumia huyu, wewe ambao umekuja mbele, funika macho yako. Nifuate kwa maombi haya. Kuna nguvu ambayo sio za kawaida. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu,
Baba Mungu, katika jina la Yesu,
nimelisikia neno lako
sikia neno lako
siku ya leo.
siku ya leo.
Neno lako ni taa, ni upanga, tena ni nyundo, linagonga, linasagasaga.
Neno lako ni taa, ni upanga, tena ni nyundo, linagonga, linasagasaga.
Jioni ya leo limenigusa, nikajitambua mimi ni mwenye dhambi, na wenye dhambi hawana mahusiano na wewe.
Jioni ya leo limenigusa, nikajitambua mimi ni mwenye dhambi, na wenye dhambi hawana mahusiano na wewe.
Niko tayari, ndiyo maana nimekuja.
Niko tayari, ndiyo maana nimekuja.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe yote niliyoyatenda
Naomba unisamehe, naomba unisamehe yote niliyo kwa kukusudia, kwa bahati mbaya ama kwa namna yoyote.
kwa bahati mbaya ama kwa namna yote. Naomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha shetani, kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kuanzia leo namkataa shetani.
Ee Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha shetani, kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo namkataa shetani.
Na kazi zake na mipango yake na shughuli zake.
Na kazi zake na mipango yake Na shughuli zake.
Leo nimekubali mwenyewe kukufuata Yesu, maana kwako kuna uzima, kwako
Leo nimekubali mwenyewe kukufuata Yesu, maana kwako kuna uzima,
Kwako kuna msaada, kwako kuna uhai, kwako Kuna ukombozi.
kuna msaada, kwako kuna uhai, kwako kuna ukombozi. Nikubali Yesu, nikubali Yesu, nikubali Yesu, nipokee Yesu, nibadilishe Yesu, nibadilishe leo katika jina la Yesu.
Nikubali Yesu, nikubali Yesu, nikubali Yesu, nipokee Yesu, nibadilishe Yesu, nibadilishe leo Katika jina la Yesu.
Nyamaza kimya, niombe. My Lord, my Jesus. Baba, ni saa yako kwa ajili ya hawa mama, hawa baba na vijana hawa. Uzima wa mwanadamu unatoka kwako na ukombozi wetu unatoka kwako, wala hakuna tunaloliweza pasipo wewe Bwana. Mwanadamu na ujanja wake hana pumzi ya kufanya analolitaka, lakini kwa msaada wako Bwana unatusaidia. Hawa watu wamekubali kupitia neno lako kuyabadilisha maisha yao. Yako mambo wametamani siku nyingi waache, wameshindwa. Maana wengine wamekamatwa, wengine wametekwa, wengine wako mashimoni, sawa sawa na Isaya 42:22. Wako wamefichwa kwenye mashimo, wako wamekamatwa, nafsi zao zimekamatika. Leo wamekubali wafunguliwe. Sasa Yesu, shuka, shuka, shuka kwao hapa hapa. Shuka Yesu, please. Shuka Yesu, shuka Yesu. Haribu kila nira, haribu kila nira, haribu kila nira Kwa yote aliyesimama hapa, kila nira iharibike, kila nira iharibike, kila laana iharibike, kila nguvu iharibike, mapepo yote yaondoke kwao, yaondoke kwao, yaondoke kwao, yaondoke kwao, Hayachomoka, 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 hayachomoka.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Iharibike sasa. Iharibike sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Yaondoke kwao. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Kwa damu ya Yesu. Kila roho zote naagiza moto. Naagiza moto. Naagiza moto. Naagiza moto. Ardhi ni moto. Kwa jina la Yesu.
Saidia huyo, hayachomoka, saidia huyo,
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
hayachomoka,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema moto.
hayachomoka, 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 hayachomoka,
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kamata kila watu kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila roho zote, kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu.
chomoka, chomoka,
Nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
hayachomoka. Mapepo yote sawa, achia, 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 achia,
Navunja maagano yote, navunja kila maagano, navunja kila maagano, naachilia moto wa madhabahu juu yako. Nasema weko huru, funguliwa, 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 funguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema moto, achia moto, achilia moto juu yako. Kila maagano navunja sahihi. Rabashaka, rabashaka, kwa jina la Yesu Kristo hai. Nasema moto wa madhabahu inatembea sahihi. Nasema moto inatembea, nasema moto inatembea, nasema moto inatembea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rabashaka, kila maagano yote, kila roho zote zinavunjika sahihi, zinavunjika sahihi
Endelea kuinua mikono juu. Huyu binti funguka. Yesu ana mapepo fulani. Haya, chomoka. Haya, naona kuna pepo imekaa kwenye kizazi kuharibu maisha yake.
kwa damu ya Yesu.
Chomoka! Chomoka basi.
Yes, ardhi ni moto sahihi, mbingu zinafunguka, malaika wa vita anakuja na upanga juu yako.
Chomoka! Moto!
Yes, kamata kule. Rababa, nasema moto wa madhabahu, kamata watu, kamata watu, saidia watu kwa jina la Yesu. Nasema saidia watu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rababa shaka, rababa shaka, kwa nguvu ya Yesu hai, kwa nguvu ya jina la Yesu hai, kwa moto wa madhabahu, kwa moto wa madhabahu, malaika wa zamu tena kazi, malaika wa uzima, malaika umekamata ufunguo, fungua watu hawa sahihi.
Roho saka. Roho saka baba. Saka baba. Funga mtoto.
Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, endelea katika uwepo wako
Roho saka baba. Baba, na wafungua hawa watu kwa mamlaka uliyenipa.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu hai.
Huyo mama afunguliwe. Kila minyororo idondoke.
Yes, yes, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu idondoke
Kila minyororo idondoke. Kila minyororo idondoke. Kila minyororo idondoke. Kila minyororo idondoke.
Haya, achia.
Sahihi. Yes.
Haya, achia.
Yes.
Haya, achia.
Natembea katika ulimwengu wa roho.
Haya, achia. Haya, achia.
Natembea katika ulimwengu wa roho.
Achia.
Ninakata cheni zote za kuzimu, kila nguvu zote za giza, kila nguvu za kichawi zivunjike, maagano yote, connection zote naziharibu kwa jina la Yesu.
Achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Haya, achia. Achia. Haya mapepo
Ninaziharibu kwa moto wa madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
robo saka. Kila madhabahu iachie. Kila madhabahu ivunjike.
Yesu.
Kila madhabahu ivunjike.
Robashaka, ivunjike sahihi, ivunjike sahihi, ivunjike sahihi, ivunjike sahihi kwa jina la Yesu hai.
Yes. Ivunjike. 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 Ivunjike.
Kwa leo ni moto, nasema mahali hapa ni moto, moto wa madhabahu iko mahali hapa.
Ivunjike. Ivunjike.
Nguvu ya Bwana Yesu, nguvu ya ufunguzi kwa jina la Yesu, uweza wa Bwana.
Saka. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ivunjike juu yake. In Jesus name. Kila shida iondoke.
Yes, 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 kwa damu ya Yesu hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ondoka. Ondoka. Achia. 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 Achia.
Yes, moto wa madhabahu.
Achia. Jesus name. Baba, umekuwa una bidii sana sana, na wewe ni mpambanaji, lakini kila unachokishika kinaharibika. Kweli sio kweli? Vitu vingi vinaharibika na una juhudi, vinaharibika. Leo muujiza wako unaachiliwa.
Yes.
Kuanzia leo mikono yako inaponywa.
Kwa damu ya Yesu hai.
Weka mikono yako namna hii. Mungu, asante kwa ajili ya mikono hii.
Yes.
Shetani ameitumia muda mrefu.
Yes.
Shetani ameiangamiza muda mrefu. Leo ninaifungua hii mikono.
Kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu hai, kwa damu ya Yesu, katika nguvu ya jina la Yesu, nafungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu hai.
Ninaifungua hii mikono. Ninaifungua hii mikono. Ninaifungua hii mikono. Ninaifungua hii mikono. Ninaifungua sasa kwa jina la Yesu. Nafuta laana zote.
Jesus.
Hebu tuseme amina.
Amen.
Naomba kila mmoja aliyesimama hapa, kuna mtu sijamwombea? Oh my God. My God. Nataka kila mmoja nimwekea, basi sijamwekea mikono, sogea hapa. Rombo shakapa. Iko nguvu iponyayo. Iko nguvu inuayo.
Robosha.
Funguka in Jesus name.
Kwa jina la Yesu hai.
Free.
Yes.
Wanakuweka huru kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai.
Weka huru.
Yes.
Weka huru kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Weka huru kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Funguliwa kwa jina la Yesu hai.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ambao bado yuko wapi?
Kwa
Kwa jina la Yesu. Weka huru kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu hai.
Weka huru kwa jina la Yesu.
Funguliwa kwa jina la Yesu.
Weka huru kwa jina la Yesu.
Funguliwa kwa damu ya Yesu.
Weka huru kwa damu ya Yesu. Weka huru. Yes. Haya, huyu binti namfungua mapepo.
Raboshaka. Roboshaka.
Achia. Achia. Haya, achia. Haya, achia.
Rababosh.
Haya, achia. Pepo mchafu.
Kata.
Uliyekaa kwenye kiuno.
Achia.
Haya, chomoka.
Achia.
Haya, chomoka.
Natuma radi ya moto.
Haya, chomoka. Haya, chomoka.
Radi ya moto. Radi ya moto.
Radi ya moto. Radi ya moto.
Kwa jina la Yesu.
Ya.
Chomoka, chomoka. Kwa jina la Yesu. Yes.
Yes, mwachie huyu dada.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Mwachie.
Inatuma moto hapo sahihi.
Mwachie.
Radi ya moto juu yako.
Awe mzima.
Kwa
Naomba watu wote kabla sijaomba, nataka majina yao na namba zao za simu. Usiku leo nataka niwaombee. Usiku leo hapa mara moja, majina wote na wazee. Majina tu nataka, namba ya simu. Niliowaombea hasiondoke hata moja. Mungu akubariki. Wengine nyosha mkono mama. Nataka niombe kwa ajili yako. Ile nyota iliyochukuliwa kwako irudishwe. Lakini mshike Yesu sana, unanielewa? Mshike Mungu sana. Alafu ondoa udini ndani mwako. Inua mkono juu. Sema katika jina la Yesu, naomba unifungue leo. Naomba unifungue leo.
wale wote waliokoka zunguka hapo.
Nyota iliyochukuliwa. Nyota iliyochukuliwa leo irudishwe. Irudishwe. Wachawi wamenizuia, wamenikamata ili nisifanikiwe. Leo ni zamu yangu kufunguliwa, kuwekwa huru, kurudishiwa haki zangu kwa jina la Yesu. Bwana kufungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kinachokuzuia kitoke, itoke, toka, toka, toka. Haya, toka, mwachie, achia, achia, achia. Nyota uliyekamata, achia, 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 achia.
Yes. Robo shaka. Damu ya Yesu hai.
Mama, msaidie kushika tumbo lake.
Chest.
Ripa shaka mpopo poria pa. Rindo robo shaka pa.
Katika nguvu ya jina la Yesu Kristo.
Rindo robo shaka.
Kwa damu ya Yesu.
Robo shaka papa.
Kwa damu ya Yesu.
Robo shaka. Haya, kila agano la shetani, kila agano la kuzimu, navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya agano. Yes. Livunjike. Livunjike. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo naachilia neema juu yake, neema juu yake, neema juu yake, neema juu yake. Uwezo wa ushindi na mafanikio iachiliwe, nguvu ya kupiga, nguvu ya kushinda iachiliwe kwake in Jesus name. Amen. Kesho jitahidi uje kanisani. Mungu akubariki.
Mama njoo. Shida ilikuwa ni nini? Inua mikono juu. Mungu asante kwa ajili ya huyu mama. Kila tatizo liachie. Kila teso liachie. Katika madhabahu hii namtangazia uzima wake. Wagonjwa wote njoo hapa mbele. Katika jina la Yesu. Ufunguke sasa. Ufunguke sasa. Ufunguke sasa. Uwe mzima. Shuka. Kwa jina la Yesu. Njoo dada. Njoo. Shika tumbo lako. Tunaona Mungu bado anafanya kazi huko. Bado anafanya kazi. Hapa kuna moto isiyo kawaida. Bado kuna kazi. Inua mikono juu. Najua unampenda Mungu. Tumbo ambalo limefungwa. Funika macho usiogope. Ninatangaza lifunguliwe. Tumbo sio tu mtoto wa kiume, yani amefungwa mtoto kama apati kabisa. Ana watoto wawili, ana miaka mingi. Yaani baada ya kupata ni amefungwa tumbo. Kwa hiyo ifunguliwe alafu mtoto wa kiume aingie. Ewe pepo uliyekaa kwenye tumbo, haya sikia sauti hii. Chomoka.
Right now.
Chomoka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Chomoka.
Kwa damu ya Yesu.
Nasema na wewe, chomoka. Chomoka. Nasema na wewe, chomoka eti. Haya chomoka. Hiyo madhabahu iliyokaa kwenye kizazi. Haya iondoke. Haya iondoke. Haya iondoke. Haya iondoke, vunjike. Haya vunjika. Haya vunjika. Haya vunjika.
Vunjika.
Haya vunjika.
Yes.
Haya Haya vunjika.
Kwa jina la Yesu Kristo. Haya vunjika.
Haya vunjika.
Kila maagano yote, kila maagano yote ya kipepo kwenye tumbo la uzazi.
Haya vunjika. Haya vunjika. Haya vunjika. Haya vunjika.
Rabashaka.
Haya vunjika.
Achilia moto. Natuma radi ya moto.
Roho Mtakatifu ananiambia kuna wakati nguo yake ya ndani imeibiwa. Natoka hapo ndio kazi imekamatwa. Kwa hiyo kuna kitu kimeshukuliwa kwake. Tunakirudisha hicho.
Kwa damu ya Yesu inarudi.
Tunakirudisha hicho. Sasa.
Robos.
Sasa.
Yes.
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 Funguka.
Kwa jina la Yesu.
Nikisema moja unasema fire. Nyosha mkono kwa ajili ya tumbo. Kuna kitu kubwa inashuka. Moja,
Fire.
tumbo linatengenezwa. Mbili,
Fire.
zile mirija inafunguliwa.
Yes.
Tatu,
Fire.
uumbaji unaingia.
Yes.
Nne, moto unaingia.
Fire. Yes.
Tano,
Fire.
mambo yanaingia.
Yes.
Sita, njia zimefunguka.
Fire. Yes.
Saba,
Fire. Jina la Yesu.
kuna kitu umesikia? Shika tumbo lako. Shika. Shika, kuna kitu unasikia. Kuna kitu unasikia inatembea. Sikiliza. Kuna operation inapita. Haleluya. Kuna kitu kinatengenezwa hapo. Shika tu tumbo lako. Kuna kitu kinadondoshwa. Na usiku leo utasikia siku zako za mwanamke inaanza kufanya kazi. Usiogope, hakunaga aibu. Yesu anaenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Chapia Yesu makofi.
Yes.
Njoo mwingine. Huna kabisa. Una miaka ngapi kwenye ndoa? Ngapi? Miaka 10. Miaka 10 years. 10. Hana mtoto. Unaenda kupata mtoto. Simama hapa vizuri. Inua mikono juu. Baba Mungu, unaitwa nani? Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Biblia inasema katika Israeli hapata kuwepo aliyefungwa tumbo wala aliyefanywa tasa. Maana yake nini? Hata kama utasa umetengenezwa na shetani, Yesu anabadilisha. Huyu dada amechukuliwa damu yake muda mrefu ili asifanikiwe. Ewe pepo, na kufuata huko huko ulikoshika damu yake na kuzuia na kutokea huko sasa, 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 sasa. Haya, achia tumbo lake, achia na kulipua huko, na kulipua huko, na kulipua huko. Achia ili tumbo, achia, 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 achia.
Jina la Yesu. Achia. Yes. Kwa damu ya Yesu.
Haya, achia sasa, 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 achia sasa.
Pigwa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Rabashaka. Rabashaka. Kwa jina la Yesu. Achia.
Kuna pepo, kuna pepo, kuna mapepo ya mawili ndani ya hili tumbo, pepo jike, pepo dume, yapo kwenye hili tumbo na yamekuwa yakimzuia asipate mtoto. Nyosha mkono, na ni mapepo ya nguvu kweli, lakini hapa wamedata. Sema wamedata.
Wamedata.
Lazima muujiza utokee. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwambie shetani, oh.
Oh.
Angalia Ukisema moja unasema fire. Alafu moto utashuka kwenye hilo tumbo.
Oh yes.
Pepo kisabwengo, pepo jini, pepo matata, pepo subiani, pepo kula mimba zinaondoka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
1, 2, 3.
Fire! Fire! Fire!
Ona moto umeanza kushuka.
Kabosaka.
4, moto 10 inashuka.
Fire! Yes.
5, 6, 7.
Fire! Fire! Fire!
Tunguka tumbo lako kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Robosaka.
Chapia Yesu makofi ya shangwe. Angalia mama, niangalie, achie, niangalie. Mungu anaenda kurudisha kicheko chako mwezi kama huu. Niangalie, usiogope. We nyamaza, tulia. Mwezi kama huu, tarehe kama hizi, Mungu atakuchekesha. Utampakata mtoto wa kike, jina lake tu utamuita Abigaili, katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Pokea, pokea jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Chapia Yesu, sema amina.
Amen.
Si unamuona aishivyo Mungu wa Israeli? Tayari ngoma imeachiliwa, tayari muujiza umeachiliwa, tayari upako umeachiliwa.
Imeachilia. Umeachiliwa. Umeachiliwa.
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Na umwambie mume wako andae mtori, andae supu. Barikiwe. Nini nilikuwa? Mtoto wa kiume, nyosha mkono juu. Ninatangaza kwenye hili tumbo mirija ikapokea mtoto wa kiume. Namna ile ambayo matengenezo yanafanyika kuanzia leo, akatengenezeke, akapokee kwa jina la Yesu. Mtoto atakayezaliwa azaliwe mwanaume mwenye akili, mwenye nguvu, mwenye utimamu katika jina la Yesu. Sema apokee.
Apokee.
Sema apokee.
Apokee.
Sema pokea.
Pokea.
Mungu akubariki. Shuka kesho, njoo na sadaka. Njoo. Wa kiume au mtoto ni mtoto. Una watoto wangapi? Mmoja tu. Inua mikono juu. Jesus, nyamaza kimya. Ewe pepo. Chomoka. Chomoka, achia kizazi. Achia. Mara moja achia. Yes. Achia. Achia, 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 achia. Achia. Mwachie mwanamke. Mwachie, umemzuia asifurahi tena. Achia. Njia zake za uzazi iachiliwe. Nami namtamkia muujiza wa ajabu. Mara moja akapate mtoto. Ikiwezekana iwe double. Katika jina la Yesu. Pokea. Chapa makofi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Njoo. Nenda. Bwana ameshafanya. Na wewe wa kiume. Sema kweli. Wa kiume mzuri. Nyanyua mikono juu. Bwana mfurahishe huyu mama kama alivyocheka, mpatie kama Sara alivyopokea akiwa miaka 99. Huyu ni zaidi, najua ni mdogo, utaenda kuachilia muujiza. Amtamkia mtoto wa kiume, naam, uzao wa mume wake ubadilishwe, uanze kutengeneza njia za mtoto wa kiume kutengenezwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa hiyo muujiza, pokea kwa jina la Yesu. Sema amina. Aje mwingine, mama ndio yule mtoto anaumwa. Shida ni nini? Hebu tuambie. Mtoto analia masaa 10 bila kunyamaza. Hebu mfungue. Fungue. Masaa 10 bila kunyamaza. Anavimba miguu, anavimba mikono. My God, my Lord. Umeambiwaje hospitalini?
Hospitali imejaribu kumpima, imesema hana ugonjwa wowote.
Ndio. Ni mapepo tu, uchawi. Kwa mamlaka uliyenipa, inashusha, inadondosha uvimbe kuanzia leo. Nafsi ya huyu mtoto inakuwa inakamatwa na wachawi wa ukoo wake. Leo ninaikamata ile nafsi na kuirudisha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Uvimbe wa kwenye miguu, kwenye mikono, kuanzia leo hairuhusiwi. Sikia uvimbe, hairuhusiwi. Hairuhusiwi tena. Hairuhusiwi tena kwa jina la Yesu. Hakuna kulia tena Na akilia aliye kama mtoto mwingine, lakini sio kilio cha kipepo. Haya, funga virago, chomoka, chomoka, chomoka. From now, kutoka sasa hakuna kuteswa tena. In Jesus name. Sema amen. Inua mikono juu wewe mwenyewe, peana mtoto. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mama huyu. Ninamfungua kwa jina la Yesu. Mateso kwenye familia yake iondoke, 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 iondoke. Maumivu, mapepo, majini, kila kitu, kila kitu. Haya, chomoka, chomoka kuanzia leo, kuanzia leo, kila kilichoharibiwa, kila kilichoibiwa kwake, kila kilichoibiwa irudishwe, irudishwe, irudishwe. Roho ya uchawi inayomfuatilia ichomoke, iondoke, imwachie awe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Naomba muombe haya. Wagonjwa ni wakina nani? Wagonjwa, inua mikono juu, imalize mara moja. Baba Mungu, asante kwa ajili ya wagonjwa. Yuko naye mwana kichwa, anasumbuliwa na miguu, anasumbuliwa na tumbo. Apokea muujiza, apokea muujiza, apokea muujiza, apokea muujiza sasa hivi, sasa hivi. Pokea, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza katika jina la Yesu. Hakuna nguvu za giza juu yake tena. Haya, kwa jina la Yesu, awe mzima huyo mama, awe mzima, awe mzima kuanzia kichwani hadi kwenye miguu. Anateseka aga, hakuna kuteseka leo. Pokea muujiza, pokea muujiza. Nikishakuwekea mikono nenda. Pokea muujiza, alafu kesho unaenda nikajipime leo. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kama ile mwanamke aliyeponywa. Haya, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Nikikushika kichwa unaondoka. Pokea uponyaji wako ya mtoto. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako. Yesu akufungue. Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru. Kwa jina la Yesu, uwe mzima, ufunguliwe leo. Ufunguliwe leo. Hakuna kuteswa tena. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa damu ya Yesu. Uwe mzima, uwe mzima. Yes, njoo. Sogea. Na kufungua binti kwenye kila nguvu za giza katika jina la Yesu. Mashambulizi yote kutoka kuzimu, kutoka kwa wachawi, hayana nafasi juu ya binti. Namfungua. Yes, namfungua sasa. Mapepo haya, chomoka. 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 Mipango ya uharibifu mlizoweka nazichomoa. Nazichomoa. Naachilia moto. Naachilia moto. Moto! Shika tumbo lake. Haya, funguka. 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 Zia leo. Funguka, Bwana kuweke huru. Funguka, Bwana kuweke huru. Hakuna kuonewa. Hakuna kuteswa. Hakuna kuonewa. Hakuna kuonewa. Ufunguliwe. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Bwana kufungue leo. Bwana kuweke huru leo. Nguvu za giza zikuachie leo. Navunja kila roho. Nakemea kila roho. Kila nguvu za giza iachie maisha ya watu. Kwa jina la Yesu. Nikishakuwekea mikono nenda. Kwa jina la Yesu watoto wafunguliwe. Nikishakuwekea mikono nenda. Wafunguliwe kwa damu ya Yesu. Funguliwe kwa jina la Yesu. Funguliwe kwa jina la Yesu. Haya, funguka sasa. Yesu akuponye usiku wa leo, usiteseke tena. Usiteswe tena. Roho Mtakatifu aachilie uzima kwenu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Mama nisubiri hapa. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima na mtoto uwe mzima. Hakuna kuonewa tena. Uwe mzima. Mtoto uwe mzima. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Nikikuwekea mikono naenda. Amini tu kuna kitu kinatendeka. Uwe mzima. Oh, rapasaka. Rinda robos, kichwa chako kiachie. Kwa jina la Yesu. Kiachie. Kiachie. Kiachie kwa damu ya Yesu. Nadhani nimeomba wote. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zikuachie. Zimwachie dada. Haya, achia. Haya, achia. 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 Kuna kitu nakiona kwa huyu dada. Haya, chomoka. Hapa kuna moto. Hapa kuna moto. Pokea ufunguo. Hapa kuna moto. Pepo, hatuchezi ngoma na wewe. Chomoka. Wewe, nasema na wewe.
Chomoka! Chomoka! Mwachie udada. Mwachie. Giza kubwa. Giza nene. Majini, majini makubwa sana. Haya moto, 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 moto. Haya napiga moto, napiga kwa moto, napiga kwa moto. Haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka. Moto unapita, moto unapita. Mko tumboni. Haya naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto. Nikisema moja nasema fire. Nyosha mkono. Dada amefungwa. Lazima afunguliwe. Lazima afunguliwe. Moja! Fire! Lazima afunguliwe. Mbili! Fire! Anafunguliwa, majini yanaondoka. Tatu! Fire! Mapepo yote yanaondoka. Nne! Fire! Tano! Fire! Sita! Fire! Saba! Fire! Chapa Yesu makofi, amefunguliwa. Inua mikono juu, nimalize na wewe, alafu nimalize na wewe. Ewe tumbo nalo litesa udada, nguvu za giza, haya chomoka. Mwachie. Mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Sasa mwachie, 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 shika tumbo lake. Awe mzima, tumbo nalo msumbua, haya mwachie. Achia, niachie leo. Niachie leo. Ikiwa ni pepo, nguvu za giza, achia. Kwa jina la Yesu. Mama, shida ni nini? Kila nikiangalia naona mauti juu yako. Simama hapa niangalie. Naona mauti juu yako, sio kwa nini? Unaumwa nini?
Nikishika mimba inatoka, yaani mimba nyingi zilishatoka.
Mimba nyingi imeshatoka.
Yaani nimetumia tu, sasa nilifanya nini Mungu?
Mlete mtoto hapa. Ninamfungua huyu mtoto kutoka kwenye matumizi ya uchawi kwa jina la Yesu. Amen. Inua mikono juu. Jesus. Mungu, huyu mama imetosha. Mapepo yamekula nyama yake. Wamekula, wametoa sadaka kupitia mimba nyingi zilizodondoshwa. Leo zile mikataba, zile agano ambazo mapepo yamefanya, kichawi imefanyika kwamba lazima huyu mama damu yake itumike kuzimu. Leo tunambadilisha. Maana yake mapepo yote yaliyokaa kwenye kizazi, yaliyokaa kwenye tumbo, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, pamoja na roho ya mauti. Ewe mauti chomoka, ewe mauti chomoka, ewe mauti chomoka, ewe mauti chomoka, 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 haya chomoka, haya chomoka, chomoka,
Moka. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Chomoka. Roho. Teka. Haya, haya. Naachilia moto, naachilia moto. Ndani ya tumbo hilo moto. Ayo, yo, Yesu. Katika jina la Yesu hai. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto.
chomoka, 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 chomoka,
Ardhi ni moto kwa jina la Yesu hai. Naachilia moto madhabahu. Damu ya agano inene mema juu ya maisha yako. Kabosaka kwa jina la Yesu.
chomoka.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kwa pia Yesu hai. Pigwa kwa damu ya Yesu hai. Madhabahu zote za kiganga, madhabahu zote.
Yaani ana majeshi yasiyo ya kawaida, lazima yachomoke. Sema amina.
Amina.
Sema hapa lazima.
Hapa lazima.
Nyosha mkono, nikisema moja unasema fire.
Yes.
Yaani alikuwa anabeba mauti. Usikondoke. Ngoja baba. Moja. Fire. Mbili. Yaani moto inamwakia sio kawaida. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba.
Fire!
Ngoja.
Yes.
Muinue. Inuka mama. My Lord. Kuna pepo liko kwenye kizazi bado. Ouch! Haya, nasema na wewe. Ouch! Peleke huko na viatu vyake. Inua mkono juu. Sema Bwana Yesu, nibariki, nifunike, nipe amani, nipe furaha kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nibariki, nifunike, nipe amani, nipe furaha kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kesho asubuhi tuonane hapa.
Kesho. Amen.